Gani shabiki yetu, imani yangu ni kwamba utakuwa uko salama kabisa. Sasa siku ya leo bwana, familia nzima ya Donta TV tuko hapa hivi, tuna jambo letu ambalo leo limetuleta hapa kwenu nyinyi mashabiki, na tunahitaji mambo machache na maoni yenu kutoka kwenu nyinyi mashabiki. Sasa kabla sijakwambia ni kitu gani hicho ambacho tumekuja hapa hivi leo kuwaelezea, basi kama wewe ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii na unapata mafunzo mengi kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Basi mwishoni wa video hii uta comment, uta like na kushare. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba familia nzima Donta TV tuko hapa hivi, tuna jambo letu ambalo leo limetuleta kwenu nyinyi mashabiki. Sasa bosi wetu Kelvin bwana, leo hii anataka mashabiki zake wote wajiachie, watoe yale ya moyoni, watoe vile vitu ambavyo moyoni vinawakera kutokana na hawa waigizaji, au kuna vitu ambavyo mnapendeza navyo kutokana na hawa waigizaji. Sasa kitu ambacho anakitaka hapo chini, basi utaandika kitu ambacho unakipenda kutokana na mwigizaji fulani na kitu ambacho haukipendi kutokana na mwigizaji fulani. Lakini pia kama una dukuduku lako jingine, kama una maoni mengine, basi hakikisha utaandika hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kusudi uwe shabiki yetu mzuri kabisa. Sasa Kelvin bwana ameona bora aanze na yeye mwenyewe. Kelvin anataka uandike kile kitu ambacho yeye akikifanya unakipenda na kile kitu ambacho yeye akikifanya basi haukipendi. Andika komenti yako hapo chini ili kusudi Kelvin aje apite na komenti yako, na kama iko kitu ulichokisema basi unakipenda anachokifanya, basi atakifanya zaidi ili kusudi kukupendeza wewe shabiki yetu. Lakini pia kama kuna kitu ambacho anakifanya wewe hukipendi, basi ataachana nacho ili kusudi wewe shabiki yetu ufurahie movie yetu. Tuendeleeni kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa movie hii yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Mwigizaji wetu mwingine ni Loveness. Loveness pia ambaye ni mpenzi wa Kelvin. Kitu ambacho nakitaka, andika kitu ambacho unakipenda kutoka kwa Loveness na kitu ambacho haukipendi kutoka kwa Loveness. Loveness atakuja atapita na comment yako na atakujibu hapo chini ili kusudi uendelee kuwa na moyo ambao wewe unapenda Loveness awe. Lakini pia mhusika wetu mwingine ni Tina. Tina ambaye yeye alimsaliti Kelvin hapo awali. Tina pia anataka uandike kile kitu ambacho anakifanya unakipenda na kile kitu ambacho basi anakifanya wewe ukipenda. Angusha comment yako hapo chini, basi Tina atakuja ataijibu hiyo comment yako hapo chini. Lakini pia mhusika wetu mwingine ni mama yake Kelvin. Mama yake Kelvin pia anataka uandike kile kitu ambacho akikifanya basi unakipenda na kile kitu ambacho basi akikifanya haukipendi. Mhusika wetu mwingine ni Kendi. Kendi ambaye yeye ni mdogo wake na Kelvin. Kendi pia anataka uangushe comment yako hapo chini, kitu gani ambacho wewe unakipenda kutoka kwake na kitu gani ambacho wewe haukipendi. Basi comment yako hapo chini ikihusika, Kendi atafurahi sana na atakuja kuijibu comment yako. Lakini pia mtu mwingine ni mama yake Tina. Mama yake Tina naye anataka uandike kitu ambacho unakifanya unakipenda na kitu ambacho yeye basi akikifanya haukipendi. Angusha comment yako hapo chini, basi mama yake Tina atapita nayo comment yako na atakujibu vyema zaidi tena kwa wakati zaidi. Mtu mwingine pia ni babake Tina. Babake Tina pia anataka angusha comment yako hapo chini kutokana na kile kitu ambacho yeye akikifanya unakipenda na kile kitu ambacho yeye akikifanya basi haukipendi. Mtu mwingine ni Dennis. Dennis ambaye yeye mara ya kwanza alikuwa amelelewa na Mr. Maru ambaye ni babake Kelvin, ila baadaye akaja akaisaliti familia akahamia kwa familia ya Mr. Gamba. Sasa Dennis pia anataka uangushe comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho yeye akikifanya unakipenda na kitu gani ambacho yeye akikifanya haukipendi. Dennis atakuja kupita na comment yako, atakujibu tena kwa wakati kabisa. Mtu mwingine pia ni Latifa. Latifa ambaye yeye ni mke wa zamani wa Dennis na ni mke ambaye ana mtoto na Dennis. Latifa pia anataka uandike kile kitu ambacho anakifanya unakipenda na kile kitu ambacho basi akikifanya haukipendi. Comment yako ikihusika hapo chini, basi Latifa atakuja ataijibu mara moja haraka tena kwa zaidi kabisa. Lakini pia mhusika wetu mwingine ni Boni. Boni ambaye yeye ni rafiki yake na Kelvin waliokutana kule gerezani. Sasa Boni pia anataka uandike kitu hapo chini ambacho yeye anakifanya unakipenda na kile kitu ambacho yeye anakifanya haukipendi. Comment yako ikihusika hapo chini, basi Boni chapu kwa haraka atakuja atajibu comment yako hapo chini, na wewe mwenyewe utafurahi kwamba waigizaji wetu wanathamini mashabiki, wanajibu meseji kwa wakati, comment kwa wakati. Hivyo basi kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na utaonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii na unafurahishwa sana na movie hii. Lakini usiishie hapo tu, ili kuonyesha upendo zaidi, ili kuonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu kindakindaki, hakikisha umecomment hapo chini, umelike, umeshare na kusubscribe. Kusubscribe ni kwa muhimu sana kwa sababu ukisubscribe na ukawasha alama ya kengele, basi episode zetu zinapokuwa zinatoka utakuwa unaziona kwa wakati kabisa, tena wakati mwafaka kabisa. Tunapenda sana mashabiki zetu, tunathamini sana support yenu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.